Na je, katika tungo zako mbalimbali kuna tungo yoyote ambayo ina tafsiri labda ya maisha yako fulani, labda ulikuwa katika kipindi fulani ndo ukatunga wimbo ambao unaelezea maisha yako kupitia neno la Mungu?
Aisee, umenikumbusha mwaka 2000, kwanza mwaka 90 nilitunga wimbo wa Zaburi ya 35, sababu wakati huo unapata misukosuko mingi ya maisha, kazi na nini. Nikatulia, nikasema ngoja, kwa nini watu wananisema sema, wananisonga, piga magoti. Na mimi nikijitizama, sijapata tatizo na mtu, lakini watu wako aggressive. Kwa hiyo nikatunga wimbo, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, shika ngao na kigao, usimame unisaidie hima. Maana yake nini? Sina nguvu za kupigana nao, lakini namkabidhi yeye anilinde, mweza wa yote. Kwa hiyo ule wimbo naukumbuka sana. Bila kujua, moja ya nyimbo ambazo nilitunga na ikabeba albamu ya kwaya ilikuwa ni Bwana alitutendea mambo makuu. Bwana Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Sasa wimbo huu baada ya kuwa nimestruggle, nimekaa vizuri, nikajenga na kibanda changu, naishi vizuri na watoto wangu, nikapata na ujiko wa umea. Kumbe ule wimbo nikajikuta una fit. Sasa nilipopata ajali mwaka 2006 pale Tumbi na Chalinze, na nikaponea Tumbi, walipasua tumbo lote ile, nilipata internal bleeding. Siku wananifanyia operation hata sikuelewa. Huo wimbo ni wimbo wakati wote, yaani nilikuwa naona naimba kipindi chote cha Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Kwa hiyo nilipopona kwenye ile ajali, kwa nini simshukuru Mungu? Kwa hiyo kila wakati huo wimbo naukumbuka sana. Kwa hiyo unaweza kuona miujiza ya Mungu anavyokuongoza kumwimbia kwa jambo hata linalokuhusu wewe mwenyewe.